Haya, jeshi la Bwana, kazi kwenu.
Majeshi, majeshi.
Jeshi.
Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Ni jioni tena nyingine nikukaribishe kwa ajili ya kusikia maneno ya Mungu. Nami ni waimbaji wameimba, wametuhubiria kwa njia ya uimbaji. Na mimi nikuletee habari ya neno la Mungu. Fungua kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari ule wa 7. Biblia inasema hivi: na tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za duniani wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako Yesu anarudi tena. Nazungumza habari za kurudi kwa Yesu kwa mara ya pili. Ninaamini habari hizi umesikia, na watu wengi wametucheka, wengine wanasema hata leo wanasema Yesu wenu yuko wapi? Mnasema kwamba anarudi, mbona hajaja? Nataka nikuhakikishie jioni ya leo, Yesu anarudi tena. Biblia inasema anarudi na mawingu, na kila jicho litamwona, na makabila yote na mataifa yote watamwona, na hao waliomchoma wataomboleza. Kila jicho litamwona Yesu akirudi kwa mara ya pili. Na Biblia inaniambia katika Wagalatia ile sura ya 6 mstari wa 5, na kila mtu atalibeba furushi lake mwenyewe. Siku ile ni siku ya ajabu, Yesu atakaporudi kwa mara ya pili kuja kulichukua kanisa. Nataka nikuambie siku hiyo ambayo watu wengi wanasema Yesu wenu yuko wapi, sikia utamuona kwa macho yako wakati kanisa la Bwana litakaponyakuliwa kuondoka duniani. Na hapo ndipo mataifa mengine waliomkataa Yesu Kristo wataomboleza. Bwana Yesu saidie sana. Biblia inasema Yesu atakaporudi atatuma malaika wake, watapiga parapanda kila pande zote za ulimwengu, parapanda litalia, na wafu walipokufa wakiwa wamemwamini Yesu Kristo watafufuliwa kwanza, na hao watakatifu wote waliomwamini Yesu Kristo, na hata wakati wa kurudi Yesu yupo wako hai. Biblia inasema miili yao watabadilishiwa, watavikwa miili mingine, na wote kwa pamoja tutamlaki Yesu mawinguni, tutamlaki Yesu mawinguni. Tutaondoka kwenye dunia hii. Makaburi ya watakatifu yote yatawakataa watakatifu wote, wataondoka kwenye kaburi na watavikwa miili mingine mipya, miili isiyo na mauti, isiyo na magonjwa tena, ambayo haiwezi kusikia maumivu. Tunaingia kwenye mbingu mpya na nchi mpya ambako Yesu ameenda kuandaa makao yetu. Atakaporudi tena atatukaribisha watakatifu wote. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Waliomkataa Yesu Kristo, walioikataa injili ya Bwana, waliokataa kuokoka, Biblia inasema nao watafufuliwa ufufuo wa pili, na baada ya kufufuliwa wanaenda kutupwa kwenye ziwa la moto liwakalo na kiberiti, na huko ndiko watalia na Kusaga meno, na huko ndiko kwenye mateso, na huko ndiko kwenye jehanamu. Watu wanaposikia jehanamu, wengine wanaona ni kama kawaida, wengine wanatania, wanasema sisi jehanamu kwanza ni kwenye moto, tunaweza tukachoma na mahindi, na kuambia huko uchomi mahindi, kule ni kulia na kusaga meno, tena hakuna kupumzika. Jehanamu ni mateso, ambako kule makao yake bado kwenye moto mle. Biblia inaniambia kuna funza ambao hawafi, wanaishi kwenye moto huo, ambao chakula chao ni hao wanadamu waliomkataa Yesu Kristo. Watakuwa wanaingia kwenye tumbo, wanatokea kwenye mgongo, wanatoboa kichwa, wanatokea kwenye miguu. Wao chakula chao na starehe yao ni kuwazuru, kuwatesa hao wanadamu kwenye moto. Wanateswa, lakini bado funza wanawatesa. Lakini wateule wa Mungu, watakatifu wote, kanisa la Kristo Yesu, tutakuwa tumemlaki Yesu mawinguni, tuko tunaishi naye, tutaingia mbinguni. Na dalili zinaonyesha kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Yaliyonenwa na yaliyotabiriwa leo tunayaona. Yesu alisema tutaona dalili na nyakati ambazo za ukaribia kurudi kwake. Leo ukiangalia watu kama ni upendo haupo, dhambi inayofanyika leo watu wanaona ni kama sherehe, watu wanajiuza kama kuwa ni biashara, wanauza miili yao. Watu wengine wanaoana kwa wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Hizi ni nyakati mbaya, ni nyakati za hatari na ni za siku za mwisho. Watu wamemkataa Yesu Kristo, wanafanya dhambi kama wanavyoona wenyewe. Ujue kwamba hizi ni siku za mwisho. Magonjwa yanalipuka, mengine hayana majina. Leo hii kuna magonjwa, kuna ugonjwa unatokea kwa nyakati hizi. Wakati nahubiri mwezi huu, wiki la kwanza, nikatumia ujumbe, naambiwa mkoa wa Tabora kuna ugonjwa umeingia wa kolera. Ugonjwa huu nao ni hatari, wanaambiwa wajikinge na huo ugonjwa. Bado wataalamu wanasema mwaka 2025 kuna ugonjwa unakuja zaidi ya korona. Haya yote ni mambo ya siku za mwisho, lakini sisi watakatifu hatutaogopa, maana tuna Yesu aliye hai.
Amen.
Hata yatokee magonjwa, hata litokee matatizo ya kila namna, tunajua wakati wa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Yesu atarudi tena kuja kulichukua kanisa, kuliondoa hapa duniani. Wanaotudhihaki leo, wengine wanasema mbona hamwendi mbinguni? Sikia, tukiondoka siku hiyo, wewe utaomboleza. Biblia inasema watu watakimbia huko na kule wakitafuta kuokoka, watakimbia, wengine watazimia kwa kiu wakilitafuta neno la Bwana wasilione. Leo tunakuhubiria neno la Mungu, wengine wanakaa kwenye pombe, wanaona ni kama tumekosa kazi. Kazi tunazo, lakini acha tukuhubiri habari za Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Ili hukumu utaenda peke yako. Halafu ende tumekuambia ule ukweli, jehanamu inakuja na itawaangamiza wote wenye dhambi. Mungu anasema hivi, dunia hii itakunjwa kama karatasi, na watu waliomkataa Yesu ambao wanasema kwamba sisi tunasubiri tuone, subiri siku hiyo, naona dunia itakunjwa kama karatasi na itatupwa kwenye moto usiozimika. Huko ni kulia na kusaga meno kila siku, hakuna kupumzika, ni mateso ya kila siku. Lakini leo tunapokuambia hebu okoka, ikimbia jehanamu inayokuja, ikimbia jehanamu inayokuja, mgeukie Mungu. Jioni ya leo, mtu wa Singida, Yesu anakupenda. Kabla haujafa bado unaishi, unatembea, tunakuambia kweli, Yesu anarudi tena kulichukua kanisa lake. Sema amina kubwa.
Amen.
Yesu atakaporudi, wale walioikataa Injili, wengine leo wanazungumza, wanasema mbona hamwendi mbinguni? Ni kama na mtu anayezungumza anawaambia wasafiri ambao wako kwenye gari, mbona gari yenu haiondoki? Na gari ikiondoka utapata faida gani? Maana gari litaondoka, Na walioingia kwenye gari, maana gari letu ni Yesu Kristo. Sisi tuliomwamini Yesu Kristo tumekaa ndani ya Yesu Kristo, tunasubiri unyakuo siku atakaporudi mara ya pili. Tutaiacha dunia ya shida, dunia iliyojaa magonjwa, dunia iliyojaa laana, iliyojaa mateso. Tutaiondokea hii dunia, tutaingia kwenye nchi mpya na mbingu mpya. Huko tutakaa na Bwana milele. Huko ndiko makao yetu.
Amen.
Na wanadamu tunakwambia, mtu wa Singida, hebu muamini Yesu Kristo. Vijana wale, acha kujiuza, acha kujiuza mwili wako. Mwili wako unajaribu na unauza, unafanya kama biashara. Ni kama kikombe kinaitwa cha hotelini. Kikombe cha hotelini hakibagui mtu wa namna gani, awe ni mgonjwa atakinywea, awe kina nani na maana mtu kahaba anayejiuza anauza mwili wake, wote wapitaji wanapita kwenye hiyo kikombe, wanapitia kwako. Nataka nikwambie, liko pumziko. Ukimwamini Yesu Kristo anakupumzisha, anakuondolea tamaa mbaya. Kabla hujafa, kabla Yesu hajarudi, anasema kuanzia duniani mnakula mema ya nchi. Wakati tunamngojea Yesu Kristo kurudi mara ya pili, Yesu anarudi, na Biblia inasema wakati Yesu anarudi, dunia hii itabadilika, dunia itatiwa giza, mwezi hautamulika tena, hata jua haitamulika tena. Nyota ambazo tunaziona, Biblia inasema zitaanguka chini, maana mbingu itatikisika. Na hapo ndipo Kristo Yesu atatokea kwa mara ya pili. Yesu atarudi leo, atarudi kuchukua kanisa, hatarudi kusamehe watu dhambi. Muda wa kusamehewa ni sasa, muda wa kuokoka ni sasa. Ukikataa injili leo, Yesu atakaporudi hautaomba msamaha tena. Maandiko yanasema kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe na kila mtu atahukumiwa sawa sawa na matendo yake. Kama wewe ni malaya, utabeba furushi lako la ukahaba. Kama wewe ni mlevi, utabeba furushi lako la ulevi. Kama wewe ni muongo, utabeba mzigo wako. Mzigo wako utabeba, lakini watakatifu tutabeba wokovu. Sisi mzigo wetu ni mwepesi, hatutabeba mizigo kama yenu. Sisi tunaingia kwenye ufalme wa Baba yetu, tunaingia kwenye nchi mpya, tena mbingu mpya ambayo haitakaliwa na wachawi, hawatakanyaga walevi, hawatakanyaga makahaba. Kwenye hiyo mbingu wanaingia watakatifu walioacha dhambi, waliokubali kuokoka. Watu wengine ukiwaambia kuokoka wanakasirika. Kuokoka ni kuponywa. Maana ukiokoka unaponywa, unajiokoa, unaondoka kwenye dhambi. Yesu anakuokoa. Yesu ana sifa ya kuitwa Mwokozi kwa sababu anakuondoa kwenye mateso, kwenye dhambi. Ndio kazi ya Yesu Kristo hapa duniani. Ukimwamini Yesu Kristo, Yesu anakubadilishia kazi yako ulionayo. Nikakutana na mama mmoja. Mama huyo alikuwa ni kahaba. Akasema hivi, mimi natamani sana niache.